Changamoto ya nne inayosababisha mtu afunge biashara ni kuuza bidhaa anazozipenda yeye badala ya wateja wake. Unapokuwa unafanya biashara, ni lazima utafute na ujue wateja wako wanahitaji bidhaa za aina gani. Kuna wakati mwingine unaweza ukaleta zile bidhaa ambazo unazipenda wewe badala ya wateja wako. Basi hizo bidhaa utakuwa unauza kwa shida sana, kwa sababu hazihitajiki mahali hapo. Hao watu wa eneo hilo wanahitaji bidhaa ambazo wao wanazihitaji. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye yuko makini, mfanyabiashara ambaye yuko vizuri, huwa anahangaika na anatafuta kujua wateja wake wanahitaji bidhaa za aina gani, na analeta zile bidhaa ambazo wateja wake wanahitaji. Basi unapokuwa umeleta zile bidhaa ambazo wateja wako wanazihitaji, basi unauza kwa raha, lakini pia unauza kwa wepesi na biashara yako inaanza kuwa nzuri. Lakini pia utaifurahia hiyo biashara yako ambayo unaifanya. Lakini ukiwa unauza zile bidhaa ambazo unazipenda wewe, lakini wateja wa eneo hilo hawazihitaji, basi utaanza kuuza kwa shida na utaanza kuuza kwa taabu. Kwa hiyo kila maeneo kuna aina bidhaa ambayo inahitajika. Kwa kuna maeneo mengine zinahitajika bidhaa za aina fulani, lakini kuna maeneo mengine zinahitajika bidhaa za aina fulani, lakini pia kuna maeneo mengine zinahitajika bidhaa za aina fulani. Kwa hiyo mtu ambaye yuko vizuri na ambaye ni ana nia na anapenda kufanya biashara, huwa anahangaika kujua wateja wake wanahitaji bidhaa za aina gani, na anaanza kuwapelekea zile bidhaa ambazo wateja wake wanazihitaji. Kwa kufanya kitu cha aina hiyo, basi utawafanya wateja wako wafurahie kufanya biashara na wewe, lakini pia wajisikie raha sana uwepo wako, kwa sababu unawapa kile ambacho wao wanakihitaji. Kwa hiyo uza bidhaa ambazo wanahitaji wateja wako.